Mibarikingi, achana. We are doing this for God. Youngsters function. Wakati mwingine pastor akikuja kanisani apate kuna vitu zimefanyika. Praise the name of the living God. Punguza mzigo ya hawa wazee yenye Mungu amewapatia. Punguzie mizigo. Function, because you are the next people to take the mantle. You are the next people to take over the church. You are the next people to take over the leadership. So how will you take it if you are not exercising it? God is watching you, young people. God is watching you. Now He is expecting you to start functioning the way Timothy was functioning, the way Joshua was functioning under Moses. Hallelujah. The way David was functioning. Mungu alianza kutumikia kile Daudi akiwa kijana. Daudi akiwa Goliathi alikuwa kakijana kadogo. Biblia si inataja hivyo. Kalikuwa kakijana kadogo. Wewe kama kijana ni magoliati wangapi umeangusha? Wale walikuwa wameshinda pasta wako, wale walikuwa wameshinda wazazi wako, wale walikuwa wameshinda kizazi chenu. Mungu amekuita na ametia magoliati wa kwenu mikononi mwako as a youngster. Do not despise yourself, usijidharau na mtu yeyote asikudharau, kwa sababu walidharau Daudi, wakamwambia wewe ni mtoto mdogo, rudi nyumbani, wewe hakuna kitu unaweza. Wewe unaona mpaka majeshi ni nini KDF wako hapo wameshindwa huyu jamaa, wewe unaona mtoto mdogo, rudi hapa. Akasema it is not within my power, but it is in the power of the manufacturer. It is in the power of the manufacturer. When God calls you, He prepares you for the tasks that are ahead of you. Don't be bothered about age. Nilikuwa natoa testimony hapa nikawa nasema wakati Mungu aliniita katika huduma akanituma kupanda kanisa hapa Rwanda, nilikuwa sijafika 30 years. So I was even doubting myself. I'm doing it, but I'm doubting myself. You know? Na sasa si Mungu angengoja jamani hata nifikisheko 30, kwa sababu sasa si hata Yesu mwenyewe alianza yake na 30, mbona mimi ananituma mapema? So I am there, but kuna nikikaa chini kuna kakitu kanakujanga kananihubiria. Naona lakini but here we are. God has trusted you as a young person. Kuna vitu zingine zilishinda watu wa kwenu. Stand firm. Knock the Goliaths down. When God used David, he was just a young person like you people. When God used Esther, she was a very young girl like you. When God used Mary to carry Jesus, she was a virgin, a very young girl. When God used Joshua to lead the Israelites after Moses, he was a very young person. When God was using Timothy to serve Paul, he was a very young person. When God used Jeremiah, he was a very young boy. Why are you despising yourself? There are numerous examples in the Bible where God is trusting the young people. Do not be corrupted by the devil. Ama niko kwa kizungu mingi, unajua. Watu wananielewa ama kuna mtu anabaki? Tuko sawa? Hebu niulizie jirani yako, uko sawa? Eh? Amesemaje? Pastor chana na khasungu sababu majorusu ayi nombuli. Khora kwa. Praise the name of the living God. Mungu amekuamini wewe kama kijana. Kwa nini unajidunisha? Kwa nini unaenda makona kona love za huko nje? It's called kona kona love. Ama inaitwaje? Hii ya kusimamanga kwa mapera kwa barabara hivi na chips ya 30. Na hawa jamaa wa boda boda. Hawa jamaa wa boda boda nao pia ni hatari jamani. Katika ukweke lift norura mkanisa ndaba sela za amekupea lift. Hii ma lift zitawa cost. Achaneni na malift. Kama una fare dada, tembea. Hata mabodaboda apeanangi apatiangi hao watu wa ndevu malift. Lakini nyinyi mnapewangwa. Zeni mure tikiti jaza mpaka ingo. Pengine mwenye ananijua kama huyu atanibeba. Lakini huyu Si hata kuwa ameenda mita 100, pikipiki zimesimama karibu 10. Mrengo, nango, unaenda wapi? Praise the name of the living God. Hata hajasema anaenda, si ukae nikupeleke. Sasa hiyo kukaa ni ngaka. Ngaka ilangwa mbwena Luswahili? Indoano. Ingaka sasa angerusha. Kitambo tena afikishwe. Neti imeingia. Box. Naambiwa simpatie namba. Kinamba khandi chalere tatu. Patie namba. They will cost you. They will cost you. Kama huna tikiti, tumia route 11. Amen. You are the light of the world. The work of a light is to shine. God has called you to shine as a young star. Come on, turn to your neighbor, tell them, "Neighbor." Nataka twende pamoja. Turn to your neighbor, tell them, "Neighbor, you have to shine." Come on, let us try asking them. Ask them, "Neighbor, are you shining?" Si umujibu na wewe. The purpose of the light is to shine. It makes me to understand, as young people, God has called you to shine in your area of placement. You've not been called just to be dull. You've not just been called to be there and nobody is noticing you. Ukiwasha hata ka candle, wachana na hiyo stima, ka candle hivi usiku, hata mtu mwenye ako huko ataona kuna ka light kanawaka, na ni kadogo. Wachana hata na ya candle, kata nobukula cha khachenga. Khachenga khalangwa mbwena mu Luswahili? Mukhono kamba bwana, mulekhe khukholakho. Sichenga? Mwingine akuleta. Hiyo sichenga hapana. Hiyo nimekataa. Nelitinyu nomba? Ama wacha tutaelewa tu sichenga, si ndio? Tutaelewa tu, si ndio? Pengine wale wa Taita wenye wanaangalia kwa mtandao ndio watashindwa sichenga ni nini. Kamwale, eh? Mwale, miale ama mwale. Okay, let me describe it for the sake of the people that are watching. Ukitoa kuni yenye inawaka, kuni yenye inawaka kwa moto, lakini imezima, lakini bado iko na ile sparks, eh? So when you stand with that stick in darkness, even the people that are very far away will notice. Akhachenga khali abundu. That is the power of light. And that is the power that God has given you. God has ordained you in a way that you must be noticed where He has placed you. It doesn't matter the numbers that are there. If God has put you in that market, you must be noticed. You must be recognized. If God has put you in the midst of a lot of people, then you must be noticed because you are the light. You are not just anything else, precious people. You are not just something. Kitu tu. You are the light of the world. Wewe ni nuru ya dunia, na Biblia inasema hivi, mtu hawashi taa yake na akaiweka chini ya meza, lakini huiweka on a candle stand. Anaiweka on a candle stand so that the people that are in the light, karibu sana mtu wa Mungu, anaiweka on a candle stand so that the people that are in the house, they can see the light. You have been ordained by God to be seen rough. Kuna ile kuonekana yenye Mungu amekuumba uonekane. Wachana na ile ya kiburi.
Watanijua, watanitambua. Wachana na hiyo ya kiburi. You know, when you just focus on yourself, on what God wants you to do, people will notice you. People will recognize you. People will see you. You don't have to beg for attention. You don't have to beg for attention. And anytime you start begging for attention, then you know that you don't have value. The people that have the things that do have value, they don't beg for attention. People just notice it. Waswahili walisemanga kibaya kinajitembeza na kizuri kinajiuza. Ndio nilikuwa na advice wale watu wanafanya biashara. Wakati Mungu amekuweka katika nafasi ya kufanya biashara, uza vitu quality. Let me give you an example. I was talking to my young girls in church. Nilikuwa naongea na wasichana wangu kama nyinyi hapa kanisani, na nikawa nawaambia ya kwamba ukienda hapa Luanda, I know all of us have been to Luanda, right? Utapata ya kwamba kuna maduka zile zinauza nguo. Kuna maduka zile zinauza nguo. Unapata mama amekaa ndani mnono na mnai amekaa tu kwa kiti amenyamaza, haitishi. Haitishangi, yeye amefungua duka na amepanga display yake na ametulia hapo, kama ni gazeti anasoma ama kama ni simu ako kwa mtandao kwa pale. Mtu ambaye anataka kununua nguo anaendanga anaingia hapo ndani mwenyewe anaambiwa chagua. Kichagua unaambiwa hii ni 3000, hii ni 2000, hii ni 7000. Lakini pale nje ya duka utapata kuna mama mwingine naye amemwaga mtumba namna hii. Na anasema fagia, fagia na 30, fagia na mbao mbao, fagia, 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 fagia. Sasa unafagiliwa pale na 20 na 30 nje, na nje ndani kuna ya 3000. Eh? Si kama mnanielewa. So unapata hapa kwa 30 watu wamejaa. Watu wamejaa wamezunguka mpaka isundema yao. Sasa.